Kushukuru kwa wema wako na uaminifu wako. Asante tena kwa siku hii ya pili katika semina hii ya ndoa ambayo Mungu tunakualika uwepo wako uwe pamoja nasi. Sema nasi Bwana kwa ajili ya nyumba zetu, ili tukauone upendo wako, tukaone baraka zako, tukaone amani yako na tukafurahie maisha ya ndoa ambayo Mungu wewe ni mwanzilishi katika ndoa. Katika jina la Yesu Kristo, kila mmoja aliyoko mahali hapa Bwana asiondoke kama alivyokuja, bali aondoke akiwa amepata e Bwana mafundisho yako kutoka kwako mwenyewe. Hata wale wengine wote ambao Bwana watafuatilia katika chaneli yetu ya YouTube, Mungu wa mbingu na nchi, wakapate kujifunza kutoka kwako. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni tumeomba, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi wapendwa, tulikubaliana kwamba tutakuwa na dakika chache za maswali. Amen. Amen. Karibuni. Dakika chache tu za maswali. Watu kama watatu, karibu.
Asante mchungaji, mimi nashukuru kwa semina hii.
Amen.
Kwanza kwa sababu nitangulize shukrani zangu kwa sababu unajua kundi hili wamesema ni kuanzia miaka 44 kushuka chini. Lakini kuanzia miaka 34 mpaka 44 ni kundi la foolish age ya utu uzima. Ambayo pia wakati huo ndio wakati wa maswali magumu sana kwa familia, kwa sababu ni wakati wa kujifunza mambo ya utu uzima. Sasa mimi swali langu la msingi la kwanza ni kwamba kwa nini kwa umri wa sasa tulionao wa vijana waliopo single mothers ni wengi? Kitu gani kinasababisha jambo kama hili? Kwa sababu wiki iliyopita ulifundisha kwamba mwanaume atampa furaha mwanamke, lakini mwanamke atamlinda mwanaume. Sasa katika hayo mawili tu, kwa nini sasa hivi tuna single mothers wengi? Swali la wakati wanatoka pale getini, kuna mmoja aliuliza swali likiwa la kawaida, lakini mimi naliunganisha hapo hapo. Kwa nini wanaume wa Kikristo wanakufa mapema kuliko wanaume wa Kiislamu?
Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa nini kuna single mother wengi? Wapendwa, katika kipindi hiki haswa katika ndoa hizi za umri wa ujana kuna changamoto. Changamoto ya kwanza ni watu kutamaniana badala ya kupendana. Wakati mwingi vijana wengi hawaombi Mungu awape wenzi, wanatamani. Hilo ni kosa moja kubwa sana. Kama hujamuomba Mungu kaingia kwenye ndoa, basi unatakiwa uwe mcha Mungu na kumuomba Mungu ili awabadilishe mfanano. Hilo ni jambo moja. Lakini jambo la pili, mara nyingi vijana wengi siku hizi sio waaminifu. Kwa wanajiingiza kwenye mahusiano kabla ya kuingia kwenye ndoa. Kwa unakuta amemuoa mtu au ameolewa na mtu si kwa sababu alitaka kumuoa au si kwa sababu alitaka kuolewa naye, pengine ni kwa sababu amejikuta tayari yuko naye kwenye mahusiano, tayari ana ujauzito wake, tayari kuna kitu kimembana. Hizo ndoa zinakujaga mara nyingi sana hazidumu kwa sababu sio chaguo lake. Kwa hiyo automatically inatokea hivyo. Lakini changamoto nyingine ni malezi. Malezi ambayo sasa hata na sisi sasa tunatakiwa tujifunze namna ya kulea watoto wetu wasiendeleze hicho kizazi. Malezi. Wazazi wengi wamekuwa busy, wengi sana. Watu wengi ambao ni vijana wanakuwa ni wale ambao asilimia 99 pengine wamejilea wenyewe, wamelelewa na house girl, wametunzwa na ndugu, wamefanya hivi, kwa hiyo wanajiongoza kama wanavyotaka. Kwa hiyo anafika mahali anaona kwamba mimi naweza kuishi maisha yangu sababu nishazoea kutafuta hela. Wako wanaofanya hivyo. Mfano sasa hivi kuna mabinti wanasema mimi nina hela yangu na maisha yangu na kazi yangu, ya nini kwenda kuteseka kwa mwanamume? Natafuta mtoto wangu wawili na kaa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hivyo hivyo anaona ni sawa kabisa. Unaona? Lakini jambo lingine ni wanaume pia kutokutambua wajibu wao, na wanawake pia kutokutambua wajibu wao. Kwa wanavyoingia ndani wanakuwa hii 50 kwa 50 ni kitu kibaya sana. Kuna mashindano. Wewe utaniambia nina kazi, Wewe utaniambia nina kazi. Unaona? Mwanamke anatetewa kwenye haki. Kwa hiyo inafika mahali yale mashindano yanafanya watu kutokuelewana, ndoa inakatika. Kwa hiyo inatokea hizo familia ambazo ni za upande mmoja. Hizo ni changamoto ambazo sasa tunatakiwa sisi tuziondoe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaziondoa kwa namna gani? Tunaziondoa moja, kwa kuamua kubadilika. Lazima uamue kubadilika kabisa. Lakini ya pili, kuamua kukaa kwa Mungu, kuomba Mungu akupe mwenzi wako abadilishwe, awe na upendo wa kweli kwako, lakini muweze kuheshimiana, muweze kufikia mahali ambapo Mungu anataka mfike, kwamba mkiwa wazee au kifo kiwatenganishe. Na inawezekana. Kwa nguvu zetu hatuwezi, kwa akili za kibinadamu ni ngumu, yaani kwa vyovyote vile haiwezekani, ila kwa Mungu inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii ukakaa ukatulia, ukianza kutafakari, hivi ni kwa nini mimi nagombana na mume wangu? Hivi ni kwa nini mimi nagombana na mke wangu? Hivi ni kwa nini mimi sina amani kwenye ndoa yangu? Ni kwa nini nasikia kwa wenzangu kuna amani? Alafu ukajichunguza madhaifu yako, alafu ukachunguza ya mwenzako, ukaamua kufanya vile anavyotaka na upande wa pili hivyo hivyo, hakika ndoa zitadumu. Haleluya. Kwa hiyo tuamue kubadilika. Hizo ni changamoto ambazo zinatokea, na kweli tunakoenda sio kuzuri, sio salama. Watu wengi wanatamani kuishi wenyewe, wengine mpaka wanaua. Mimi niliwahi kuwa siku moja nilikuwa saluni, wakati huo nasuka, mimi nimenyoa. Nikiwa saluni akaja mama mmoja ana uchungu sana. Ameumizwa na mume wake kiasi kwamba amefika mahali pa kuona bora ni muondoe mwanamume duniani. Kwa hiyo amekuja pale anamwambia yule mwenye saluni, huyu baba jana ameshika kuku wangu ameenda kuuza. Na ameenda kuuza huyu kuku akanywa pombe. Wakati nyumbani hamna chakula cha watoto. Mimi napambana na vibarua, natunza wa kuku ili angalau nikiuza nifanyeje, nitafute chakula, nilipe ada. Akachukua kuku wangu akaenda kuuza, akanywa pombe, akaja akanipiga, nikalala nje, na amekunywa pombe na kuku wangu. Sasa mimi hapa nimeshaamua, nimeenda kwa mtu ameniambia kuna dawa ya kuua taratibu inauzwa shilingi 300,000. Kwa mimi hapa natafuta 300,000 na ichukua hiyo dawa. Kwa anakufa taratibu, baada ya muda anaanguka. Lakini ni nini ambacho kilimfanya huyo mama mpaka akafika hapo? Stress za maisha. Bwana Yesu asifiwe. Stress za nini? Za maisha. Kwa tunavyoishi huko ndani, wakati wao unasema namkomoa, nampiga, namkomoa, naenda kwa mwanamke mwingine, namkomoa sijui nini, na yeye anaweza akawaza kama hilo. Sasa nani anakomolewa zaidi? Hizo akili za binadamu, wapendwa wangu, hazifanani. Si ndio? Kila mmoja ana akili yake kabisa. Kuna mtu mwingine ushetani ukishamvaa haogopi. Kuna mwingine ana ile kahofu cha Mungu hawezi kuua, si ndio? Atakimbia. Lakini kuna mwingine akishavaa ile roho ya mauti haogopi kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, swali lako la pili, kwamba kwa nini wanaume wa Kikristo wanakufa kuliko wanaume wa Kiislamu? Sina experience kwamba wanaume wa Kiislamu hawafi, lakini ni kweli wanaume wanakufa kuliko wanawake. Amen. Sasa ni kwa nini wanakufa kuliko wanawake? Wanakufa kuliko wanawake kwa sababu kule ndani hamuishi kwa amani. Maumivu yanatokea upande zote mbili. Mwanamke anaumia, mwanamume anaumia. Mwanamke akitoka pale nje anaenda kwa rafiki yake, anatapika, anayatoa, anamtia moyo, anamwambia achana nayo, anarudisha tabasamu, anasonga na maisha. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamume akitoka pale ndani anaona aibu kujisema, mimi kule ndani jana mke wangu kanitukana, kanitukana mama yangu, kaninyima chakula, kanipiga, nimelala chini. Kwa yule mwanamume hasubutu kusema. Kwa anafanyaje? Anakufa nalo. Inazidi kumjengea nini? Kumjengea mauti taratibu taratibu, mishipa inaanza kupata shida, inaanza kutanuka, mwisho wa siku anaondoka. Kwa hiyo ndio ambayo inachangia. Sasa nini kifanyike? Tuamue kuishi kwa amani.
Kuamua kuishi kwa amani, fanya anayoyapenda mwenzako na yeye afanye unayoyapenda, msonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna la ziada. Naamini kwa sehemu nimejibu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa dunia ilipokuwepo sasa hivi tunaona kuna kitu kinaitwa New Order. Na kanisa limejipangaje? Kwa dunia ilipokuwepo sasa hivi tunaona kuna mabadiliko makubwa ya dunia na kuna new order ambazo zinazotembea. Tunasoma kwenye mitandao na kila kitu. Na agenda ya 50-50, tukisoma kwenye Biblia utaratibu wa mwanamke na utaratibu wa mwanaume, kila mtu amepewa utaratibu wake wa kuishi. Na kwa nini kanisa haliweki mkazo mkubwa sana hapo? Kwa sababu kuna kuishi Biblia na kuishi kuitwa Mkristo. Kiangalia wa upande wa pili huko wengine wao wanaishi Qurani yao, wanaishi. Sisi kwa nini inaanzia huko nyumbani? Haya matokeo tunayoona leo ni yaliyotokea huku nyuma, kwamba watoto walilelewa na housegirl, watoto walilelewa na mama mwingine, kila mtu akampa kila stress alizopewa kuanzia akiwa mdogo. Akifika ukubwani akaona kwamba maisha ni mimi mwenyewe. Je, haionekani kwamba kuna msingi ambao sisi tumeupoteza Wakristo?
Amina. Bwana kwako. Yaani Ukristo unaanzia wewe na familia yako. Unatakiwa pale nyumbani ujenge madhabahu. Uwe unaomba na familia yako, we kama mama, baba na watoto. Waombe, uombe nao na uwafundishe nini? Neno la Mungu. Biblia inasema mzazi anapaswa kumfundisha mwanae aweze kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi wenyewe hatuwafundishi watoto wetu namna ya kuishi. Tunachokifanya sisi ili tuende kazini, tunamwachia mtoto TV na wakati mwingine simu. Kwa hiyo watoto wanachojifunza ni matukio ya kidunia zaidi kuliko neno la Mungu. Ni matukio ya kidunia zaidi kuliko neno la Mungu. Ukimuuliza mtoto wa miaka 6 mambo yaliyoko kwenye filamu, hatakuambia sana, lakini kwenye Biblia hajui kitu. Kwa nini? Kwa sababu watoto wengi tunawaruhusu kukaa huru kwenye TV, kuchezea simu, kuangalia kila wanachotaka, lakini sio neno la Mungu. Na neno la Mungu ni wewe mzazi unamjengea mtoto. Sasa anza kujirudisha kwako mpaka hapo ulipo na umri huo. Je, ni watu wangapi ambao walikuwa wanakaa na familia zao, wanafanya ibada, wanapata maonyo, wanapata mafundisho, wanakemewa kupitia Biblia na wanaomba kwa pamoja zaidi ya kanisani? Kama wewe ulikuwa ufanyiwi, maana yake naona hiyo desturi ya kufanya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndiko ambako tunaanza kuharibu uzao wetu kuanzia chini mpaka anapofika juu. Na ukija ukimuuliza mtu ni kwa nini unafanya hivi, hajui. Alikuta baba yake ni mlevi, akaiga ulevi. Alikuta baba yake anavuta, akawa anatumwa sigara, anajifunza naye kidogo kuvuta. Mimi nimewauliza watoto wa kipaimara, darasa langu la kipaimara, nikaambia naomba uniandikie nani ambaye aliwahi kunywa pombe na kuvuta sigara. Wakaandika wengi. Ulijifunza lini? Anasema nilitumwa nikanunue, nilivyotumwa alivyovuta akatupa, na mimi nikaangalia ina nini. Nilitumwa nirudishe chupa, nikamalizia iliyoko kwenye chupa bia. Unaona? Kwa hiyo vile ambavyo tunawalea watoto ni sisi tunawaharibu. Na inawezekana hata wengine wetu hapa tuliharibika hivyo hivyo, alafu mwisho wa siku ile tabia ikakua. Alafu sasa unakuja kukutana na mama mtu mwingine na yeye pia alikuwa na maisha yake huko. Sasa mnapokutana kuzibadilisha zile tabia, sasa hapo ndio changamoto iliko. Wapendwa, neema ya Mungu tu ndio ambayo inaweza kuondoa hili. Hata kanisa likisema, wanasimama pale madhabahuni, wataongea, watasema, lakini bila neema ya Mungu no. Na neema ya Mungu ni sisi, ni wewe mwenyewe uamue, sasa mimi nabadilika. Uanze kuishi maisha mengine tofauti kabisa. Uweke uwepo wa Mungu kwenye nyumba yako.
Wakati mwingi utamani kuomba pamoja ili ile roho ianze kutoka na kuendelea kujenga kitu kipya katika ndoa yako. Hapo tutaweza. Vinginevyo ni ngumu. Kila siku tutasikia ndoa zimevunjika, watu wameuana hivyo. Lakini tukikubali kubadilika, ukisikia mafundisho na kubali kuyafuata na ukaanzia hatua hapo na kukaa katika uwepo wa Mungu, wapendwa, tutavuka. Bwana Yesu asifiwe. Unavuka kabisa. Lazima uamue. Yaani hapo ulipo wewe kama wewe ndio unatakiwa uanze kubadilika, alafu mwingine afuate, umshauri mwingine. Na mwingine ukimshauri akifuata hivyo, jamii itabadilika. 50-50 ni ya serikali ambayo pia kanisa haliwezi kuondoa. Huwezi kuondoa kitu ambacho kimewekwa na serikali au na jamii, ila unaweza kushauri watu wasiweke kwenye akili yao kwamba hili ni kwamba lina maana kubwa sana kwetu. Watu wajifunze kunyenyekea, kila mtu ajue nafasi yake, ajue mimi ni mama, ajue mimi ni baba, ajue mimi kama baba natakiwa nifanye nini, na mimi kama mama natakiwa nifanye nini. Lakini pia baada ya wanawake kuwekewa ulinzi na kutafutiwa namna ya kujiendeleza, na wakati mwingine wanawake kuwa na kipato kuliko wanaume, hiyo nayo ni changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na kipato kuliko mwenzako sio tatizo, lakini namna ya kutumia kile kipato usiharibu ndoa yako, hiyo ndio tatizo. Kwa sababu mwingine akishakuwa na kipato anamuona mwenzake hafai. Kwa sababu gani? Biblia inasema mwanamume atamtunza nani? Mwanamke. Kwa hiyo mwanamke anachojua anatakiwa nitunzwe, hata kama mimi nafanya kazi nina kipato, hiyo hela yangu haikuhusu, natakiwa unitunze. Lakini sasa ni sawa, wewe sasa hivi unafanya kazi, tukifuata Biblia, Biblia inasema mwanamume atakula kwa jasho, mwanamke atazaa kwa uchungu, mwanamke ni pambo la nyumba. Kwa hiyo kama tungefuata Biblia, tungekaa nyumbani tuwasubirie waume zetu watutunze, tuwe pambo la nyumba, tuzae kwa uchungu, tulete watoto duniani, tukae tuwalee, mwanamume alete chakula atutunze. Lakini kwa sababu kwa mfumo wa jamii imeshakuwa haiwezekani, na sisi tunatoka tunafanya kazi, hapo tunatakiwa sasa tutunzane. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tufanyeje? Tutunzane, kwa sababu hapo kila mtu anatoka na kila mtu anapata. Sasa kama yeye anapata, unataka akutunze, atunze watoto, wewe unapata, hutunzi wala utunzi watoto, hiyo ni changamoto ya kwako, inaenda wapi? Hilo ni tatizo. Kama ni kwa wazazi, hata yeye ana wazazi. Kama ni kwenye vikoba, hata yeye ana marafiki. Kama ni kwenye nini, kila mtu anayo marafiki na kadhalika. Kwa hiyo mnatakiwa mfanyeje? Mtunzane ili muweze kujenga nini? Ila amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa amani inaondoka kwa nini? Amani inaondoka kwa sababu fikra za kila mmoja zinawaza tofauti. Akikutana na mwenzake anasema mbona fulani kaikiwa vocha, kanunuliwa zawadi, kafanywa nini, wameelezana huko, anakuja ananuna, wewe hujafanya, lakini ametoka kazini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ifike mahali tubadilike. Wanawake tubadilike, wanaume wabadilike. Pale ambapo labda alikuwa na manyanyaso kidogo kwa mke wake, hapana, amuheshimu, na mwanamke amuheshimu mume wake, maisha yatasonga mbele. Mbebane. Niliwaambia hapa, huwezi kuona shida kulipa ada ya mtoto wako wakati unafanya kazi, wakati mume wako hajapata. Lakini wanawake wengi wakifanya hivyo wanamtesa huyo mwanamume mpaka basi. Maneno yasiyofaa, mwanamume suruali, mwanamume una nini? Sijui no. Sasa ulitaka asivae suruali? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Nakushukuru sana Mchungaji Fina. Swali langu lilikuwa linajikita kwenye mtindo wa maisha sasa hivi. Mtindo wa maisha sasa hivi, ikiwemo hichi kitu kinachoitwa uzazi wa mpango, unaathiri sana. Ili rika letu tuliloko hapa, wamama wengi au jinsia ya kike wengi ukiwaangalia ndo wahanga wa ugonjwa unaitwa hiyo kitu kinachoitwa saratani ya uzazi.
Na moja ya sababu ya saratani ya uzazi ni uzazi wa mpango ambao anautumia mama. Sasa kama kanisa, ili kuokoa hichi kizazi chetu, nyinyi mnashauri sisi kama Wakristo wenzenu tutumie uzazi gani wa mpango ili tuwe salama?
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa kama kanisa halijawahi kuruhusu uzazi wa mpango. Na Biblia inasema mkazae muongezeke mkaijaze nchi. Kanisa linajua hapo, ila kanisa linakushauri wewe na watoto unaweza kuwalea na kuwatunza. Sasa hapo ndiko penye kasheshi. Unakuwaje na watoto unaweza kuwalea na kuwatunza kama hautaweza kufanya nini? Hautatumia uzazi wa mpango. Sasa uzazi wa mpango ziko aina nyingi. Unaruhusiwa kutumia uzazi wa mpango ule unaomtukuza nani? Mungu. Moja, kuwa na nidhamu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema kuwa na nidhamu ni kuambiana ukweli ya kwamba leo sisi hatuhitaji mtoto. Mtoto wetu bado ni mdogo, si ndio? Na kama hatuhitaji mtoto, mtoto bado ni mdogo, kuna kalenda. Sio, nielewa? Kuna kalenda. Kwa hiyo ile kalenda mnaifuata vizuri sana. Sasa ni lazima uwe na nidhamu katika hapo. Ikifika zile tarehe zinazoonyesha ni za hatari, usije ukasema mimi lazima. Sababu hapo ukishasema ni lazima, ndio pale watoto wanapandiana. Mwisho wa siku mnashindwa kuwalea. Na hapo ndipo ambapo inafanya nini? Inafanya watu waanze kutumia madawa ambayo hayana umuhimu. Lakini mkiamua kuelezana ukweli, mkafuata kalenda, inawezekana kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ya pili, unaweza pia usitumie uzazi wa mpango, lakini ukatumia njia ya asili. Kwa wazazi wetu wanasema ukimnyonyesha mtoto kila baada ya masaa 4, kila baada ya masaa 4, zile siku unazomnyonyesha mtoto kwa muda utakaomnyonyesha huwezi kupata ujauzito. Kwa hiyo kama utamnyonyesha miaka 5, kila baada ya masaa 4 haupati ujauzito. Kama utamnyonyesha miaka 3, kila baada ya masaa 4 huwezi kupata ujauzito. Sasa shida ni hapo sasa kwamba je, wamama wananyonyesha watoto? Yanaelewa, watu hawajafuata tu. Maana mtu akimaliza miezi 2 ameshaanza kutoka, anaenda kazini. Sasa hayo masaa ya kumnyonyesha huyo mtoto ndio changamoto. Kwa hiyo kama umeambiwa 4, ukifika 5 huwezi kusema nimetumia uzazi, utabeba mimba tu. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto. Kwa hiyo inalazimika sasa watu wanafanyaje? Wanatumia dawa. Lakini Biblia inasema nendeni mkazae muongezeke muijaze.
Sasa mchungaji,
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo swala la uzazi wa mpango ni watu wanajiongeza, sio kanisa. Na watu wengine wanafanyaje? Wanasikiliza serikalini sababu inatangazwa na nini na nini. Japo pia kuna uzazi mwingine wa mpango ambao watu hawaupendi sana, kondomu. Ila hairuhusiwi kutumika kama hujaolewa au hujaoa. Lakini njia ya uzazi wa mpango kwa wale wanaoamua kupanga nao mpango ili wasifanyeje, wasitumie madawa au wasilete nini, wasilete watoto kama hawajapangilia. Lakini watu wanatumia kwenye uhuni. Lakini ile ni njia ya uzazi wa mpango. Na ndio maana kanisa haliwezi kusema katumie hii kwa sababu inatumika ndivyo sivyo. Kwa nitakupa. Kwa hiyo inaonekana kama vile unalalisha uhuni. Yaani ukitamka hivi, yaani unaonekana wewe ni chizi sababu unalalisha uhuni. Lakini ingekuwa inatumika kwa matumizi sahihi, isingekuwa na shida. Bwana Yesu asifiwe. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Swali langu la msingi ni kwamba kwa mfano kama sisi KKKT mpaka sasa hivi tuna hospitali zetu ikiwemo Seliani, na moja ya programu ambazo zinaendezwa pale ni uzazi wa mpango, na ukienda pale wanakupa hizo therapist, hizo dawa au wakudunge hizo sindano.
Sasa nataka kuona ukweli. Ile ni hospitali ya kanisa na sisi ni kanisa, na hata kwenye mafunzo ya ndoa hakuna hicho, hamna hicho kipengele. Sasa kama tunaazimia na mnatufundisha sisi vijana ili kusudi tuwe na kizazi bora, ili tuwe na jamii bora, maana nguvu kazi ni hii hapa 44 kushuka chini. Sasa kwa nini kanisa lisiwe na msimamo kama vile walivyo wenzetu wa Catholic? Catholic wao wamekataza na wanasema wamekataza. Kwa nini sisi tunapata kigugumizi?
Kanisa haijawahi kuruhusu. Hospitali ni ya jamii. Bwana Yesu asifiwe. Hospitali ni ya jamii. Madaktari wanaohudumu pale ni wa jamii, sio kanisa. Sio maana unaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Na hospitali kama hospitali lazima iende sasa na hospitali zingine, kwa maana wanahudumia nini? Jamii. Na ile ni biashara. Sio kama unaelewa. Ile ni nini? Ni biashara. Ila kanisani, sijui kama uliwahi kuja mafundisho ya ndoa kwa mchungaji wako unapojiandaa kuingia kwenye ndoa, akakwambia katumie uzazi wa mpango, katumie hiki, katumie hiki. No. Kwa hiyo sasa kama hujawahi kufundishwa kanisani, kule ni duniani, ni kwenye jamii ambako unaenda kupokea matibabu kadha wa kadha, wanaenda watu tofauti tofauti, sio Wakristo tu wanaoenda, na ambao ni wapagani, ambao ni nini, ambao inahudumia jamii. Kwa hiyo ikishakuwa ni jambo la jamii, siamini kama tunaweza tukanani sana. Na ndio maana hata kanisa kuna wakati mwingine kanisa linaweza likawa na jambo la kijamii kama hoteli. Linasema labda njoo na cheti cha ndoa ukitaka kulala hapa, ili kuzuia watu wasiende na wake za watu. Lakini hiyo hoteli huwezi kupata watu kwa sababu huwezi kupata watu kwa sababu wewe unahudumia jamii, unasubiri anayekuja na cheti cha ndoa. Inakuwa ni changamoto, na hiyo ni biashara. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo na hospitali kwa kuwa inahudumia jamii, kuna vitu automatic vitakuwepo. Ila huku wewe ukijua ni Mkristo, ukajua hujafundishwa hivyo, usifanye.
Amen.
Si kila kitu unachoshauriwa unafanya. Kwa sababu hata sasa hivi mimi nikija nikikushauri, nikwambia bwana, mavi ni chakula, hebu kula, utakula. Bwana Yesu asifiwe. Hautakula. Kwa hiyo kuna vitu vingine unaweza ukavisikiliza lakini usifanye. Ukasikiliza ila usifanye. Kwa nini? Kwa sababu unajua moja, inakinzana na imani yako; mbili, inaleta magonjwa, na sio magonjwa tu ya saratani. Dawa za uzazi wa mpango zinaua ndoa. Niambie kwa nini? Zinaondoa kabisa ashki ya tendo la ndoa. Baadhi ya wanawake wanagombana na waume zao kwa sababu hawana ashki ya tendo la ndoa. Kwa hiyo wanakuwa kama wanabakwa kwa sababu hawana hisia tena, madawa yameondoa. Uongo? Kweli. Ni kweli. Mwingine zinamkondesha mwanamume, hana hata pa kushika, anashika mfupa. Zingine zinafanya manyama uzembe, mwanamume akimwangalia anajua, ah, huyu ni mamangu. Lakini hayo yote ni madhara ya madawa ya uzazi, ambayo sasa anayekuhimiza tumia hawezi kukuambia hivyo, maana ni biashara. Lakini pia ndio utaalamu wake amesomea kushauri, kwa sababu unaenda kwa hospitalini kila siku, wanawake watoto 12, mwanamke amechoka, anaenda anakufa pale leba na mtoto wa 13. Sasa afanye nini? Akushauri tumia njia hii, kama hamwezi kutumia mawazo mengine ya kwenu huko mkapunguza. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta mwanamke anaenda mwaka huu, mwaka kesho, mwaka kesho, mwaka kesho. Mtoto wangapi mama? Wa 9. Amekonda, kingine kina miaka 3, miaka 2, miezi 9. Lazima akwambia tumia dawa kuokoa maisha ya mama pia. Lazima tujifunze sisi wenyewe kutokufanya kila tunachoambiwa, lakini tujifunze kuelewana sisi ndani kwa ndani kwenye ndoa zetu, ili kujenga ile heshima ya ndoa, tuweze kukaa katika hali nzuri. Hata hizo hisia zikishaondoka ni mateso tu huko ndani. Ndio hapo mwanamume anaanza kuanza kwenda nje ya ndoa. Kwa nini? Anaona moja ni kama vile namlazimisha, nambaka, namtesa, si enjoy.
Mwanamke naye akishaona huu ni wakati mwanamume ananihitaji, anaona kama ni kero kabisa, kisa madawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kuamua kuacha. Hata kama unaenda unasikiliza, unashauriwa, una akili zako pia za ziada. Bwana Yesu asifiwe. Utafanyaje sasa? Wenyewe ulishaliwa.
Asante mchungaji. Mimi
Wanawake sasa.
na kweli nitaka niseme hivyo kwamba mbona tumeachwa sisi wenyewe, kwamba tuko peke yetu, kwamba sisi ndio vichwa vya nyumba, tunaongoza familia, sio? Hapana. Mchungaji, mimi nirudi nyuma kidogo, nitoe ushauri kwa kweli kuna sehemu tunaelekea. Nikisema hivi namaanisha kwamba tulisema kwamba familia sasa hivi watoto wanalelewa kwa mazingira tofauti, na huko ndiko dunia inakoelekea, na huko ndiko teknolojia ya sasa hivi inaturuhusu kuishi. Sasa mimi swali langu najiuliza kwamba unajua mimi nilianza shule ya msingi nikiwa na miaka 13, ambapo leo mtoto wangu wa kwanza anamaliza la saba, nategemea akiwa na miaka 13, wakati mimi ndio niko la kwanza. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba elimu ya sasa hivi imekuwa ni mapema kuliko sisi wa zamani. Lakini pia upevukaji wa akili za watoto wa sasa hivi ni tofauti na sisi wa zamani, wa umri huu wa sasa. Sasa unakuta mtoto yule ambaye alipaswa kulelewa na mama yake nyumbani na baba, ajue tabia za nyumbani, ajue namna ya kwanza Sunday school ya sasa hivi kwanza yenyewe haina ile amshamsha kama ya kwetu. Ile asubuhi unaamka unaenda Sunday school kwa watoto sasa hivi unamlazimisha kwenda Sunday school kwa sababu ni mdogo. Ni mdogo sana. Kipaimara yenyewe mnawapa miaka 10 na ngapi? Miaka 8, miaka 9, si ndio? Mpaka 10. Wakati sisi tulipata miaka ngapi? Miaka 17. Unapata kipaimara. Unaenda mkaka, unaenda kanisani kupewa kipaimara. Sasa malezi na jinsi mabadiliko ya dunia sasa hivi yalivyo yanatufanya sisi tuishi maisha mengine ambayo hatuyajui huko nyuma. Sasa mimi nauliza, kwa sababu bado natoa mfano wa wenzetu, wao wana madrasa ambayo watoto wanaenda msikitini kila jioni wakiwa na umri wa miaka kama hayo hayo wadogo. Wanaenda kwenye elimu ya kanisa, elimu ya utaratibu wa dini yao, wanakuwa nayo mpaka. Lakini sisi Jumapili kuna makanisa yetu, mchungaji, sio uongo, wewe mwenyewe ni shahidi. Kuna makanisa mitaa mingine haina hata Sunday school. Unaenda kanisani na watoto wako, unaanza kutafuta mahali pa kukaa, watoto wataelekea wapi? Wanakimbia kimbia, wewe mwenyewe hauna utulivu kwa sababu unakimbizana nini na watoto. Utaratibu wa Sunday school ule wa watoto wadogo nafikiri hapa upo, lakini kuna maeneo mengine, mitaa mingine ya kwetu ya KKKT hawana huo utaratibu. Mchungaji, kanisa lina mpango gani na utaratibu huu? Kwa sababu haya tunayo imply leo kwa watoto wetu ndio wanakuwa nayo. Mnasema kwamba watoto wanakulia mazingira ndio maana wanakuwa na tabia hizi ambazo walizonazo. Sisi tumefanya utaratibu gani kwa watoto hawa ili tuwape huduma zilizo sahihi? Ulisema kwamba wazazi nyumbani wanatoa simu kwa watoto, wanatoa TV bila kuangalia watoto. Je, nje na nyumbani kuna kitu gani ambacho mzazi ataiga ili aweze kuleta kwa familia yake? Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua hili kwa kanisa la KKKT lina utaratibu wa watoto kufundishwa. Sasa hawafundishi, hilo ni jambo lingine. Na wanafundishwa wakiwa wadogo mpaka level ya kipaimara, level ya kipaimara anaingia kwenye ujana, na kuna mafundisho ya vijana pia. Na wale vijana sisi wazazi ndio ambao tunawanyima kwenda, kwa sababu kama umemwambia nenda vijana, nenda kafanye usafi kanisani, nenda kafanye hivi, mtoto anakulia kwenye yale mazingira. Mfano mimi hata wito wangu naweza nikakwambia umetoka huko. Mimi nilikuwa naenda kanisani na deki mwenyewe, nafuta viti, napanga bahasha, siambiwi wala situmwi, naondoka. Ilikuwa inanisaidia kuchochea wito. Lakini sisi wenyewe hatuwahimizi watoto wetu waende kwenye mafundisho hata ya vijana au kujitoa. Inashangaza sana siku hizi watu wanadeki kanisa kwa hela. Watu wanafanya usafi kwa hela kanisani. Watu wanaangua majani kwenye bustani za kanisa kwa hela. Lakini hawa vijana wanafunga shule wanakuja tunakaa nao nyumbani. Ukiambia anachofanya nyumbani mtoto wa form 1 akifunga shule Hamna, ukiondoka atawasha tu TV. Wala utamzuia. Atajifunza mambo ya dunia, ndio huko ushoga unatokea na kadhalika na kadhalika. Anajifunza mambo haya, anaangalia mambo ya poni na kadhalika, wanaendelea kuharibika. Lakini ungemsukuma, piga wagaragaza, nenda kanisani kafanya usafi. Mwinjilisti, kijana wangu anakuja hapo, mpe kazi. Akitoka kurudi niambie. Huyo mtoto ungemtreat vizuri sana. Lakini siku hizi hamna. Ninyi hapa au sisi hapa ndio viongozi huko kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Tuna nyadhifa mbalimbali. Kama huo mtaa haufundishi watoto, bado una nafasi ya kuongea na kiongozi wako. Jamani, shida ni nini? Shida ni madarasa. Okay, tutafute mbinu tupate darasa la watoto. Mnashauriana kwa sababu kwa diocese wamehimiza watoto lazima wafundishwe. Na mchungaji anapobarikiwa, katiba inamwambia utaenda kushirikiana na wainjilisti kwa ajili ya kazi mojawapo inayotajwa ni kufundisha watoto wa Sunday school. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ipo wazi kabisa mpaka kwenye katiba. Inachotokea labda ni kauzembe tu, lakini ni sisi wenyewe tunatakiwa tusaidiane, watoto wetu wafanyeje, wapate mafundisho. Ya pili, ni kweli wanaenda shule wakiwa wadogo, lakini wakishaenda shule wanaporudi wanakaa kwenye uangalizi gani? Mara nyingi hata hana huo umri wa shule, we mwenyewe unamchukua unampeleka nini wanaita daycare, ili akalelewe kula, akupishe uende kazini. Lakini anachopewa kule, je, unakijua? Zamani wazazi wetu walikuwa wanatufunga mgongoni, wanaenda na sisi shambani, anachimba shimo, anakukalisha, anamlinda mtoto wake. Mimi nimetembea na mtoto wangu akiwa mchanga kwenye gari, namwacha, namshushia vioo, naingia kanisani na ubiri. Nikichoka, nikitoka, ninaambiwa watu nichungulie. Nimetembea naye kama begi mpaka ameenda shule. Lakini wewe unaenda kumdampo wapi? Daycare. Mpaka jioni ndio unamchukua. Ukimchukua jioni mtoto amechoka, amelala. Uongei hata na mtoto. Kwa nini asiharibike? Akishaharibika, mtoto mpumbavu ni wa nani? Ni wa mama. Lakini nani amsaidia asiwe mpumbavu? Wazazi wote wawili, sio baba. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni wajibu wa wazazi wote wawili. Yaani ukitaka mtoto awe mzuri, ile tabia ya kumuonyesha mtoto udhaifu wa mzazi mmoja, hiyo acheni. Huo udhaifu ni wa kwenu, ni wa kwenu, sio wa watoto. Udhaifu ni wa kwenu, msiwaonyeshe watoto. Onyesheni watoto kwamba wote mnawapenda na muwajengee kwamba wazazi wote ni sawa na ni muhimu kwao. Watakuwa kwenye upendo mzuri sana. Sasa kuna mtu akishapigwa na mume wake anamwambia mtoto nimepigwa. Sasa haifai. Nyewe mmepigana huko, mtoto inamhusu nini? Bwana Yesu asifiwe. Mama amepika chakula kibichi, umenuna, unamwambia mtoto mamako hafai. Watoto waacheni wajue kwamba wazazi wetu wote ni wema. Wazazi wetu wote wanatulea sawa. Wajenge ule upendo wa kuwe nao. Ni rahisi kuwaonya, ni rahisi kuwabadilisha kwa sababu watakuwa wanawasikia wote. Bwana Yesu asifiwe. Ya, hakuna namna, lazima tusaidiane kwenye malezi. Lazima wewe mshauri kiongozi wako, mwinjilisti, hebu mwambie mchungaji, mbona hapa hakuna Sunday? Shida ni nini? Na ni utaratibu wetu, lazima watoto wafundishwe. Litaenda baadaye, litatoboa, itatokea. Lakini wewe umekuwa chachu. Amen. Yani hakuna namna. Lakini KKKT ina utaratibu wa mafundisho. Tena vizuri sana. Na baba askofu akisikia kuna watoto hawafundishwi, na katiba inasema manake umevunja katiba. Kwa hiyo yeye hajui, anajua wanafundishwa. Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mimi nashindwa kuelewa wamama hapo wanyoshi mikono. Wamenyamaza. Amen.
Hataki kujua. Yule kule ameshanyosha. Ngoja aongee mama.
Karibu.
Amesha.
Hii darasa la leo ni nzuri, unauliza lakini pia hata kushauri unaruhusiwa. Unajua kubadilishana hivi unapata kitu. Sema tu pia kama unapigwa kule ndani. Ukisema wengine wanapona, tunafundishana namna ya kusipigwe pia.
Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, naomba nirudi kwenye ndoa. Kuna huko duniani tuliko kuna wale watoto ambao tunawaita watoto wa mama mkwe, ambao sisi wengine tumeolewa na watoto wa mama mkwe. Hivi kwa nini? Yaani mara nyingi unakuta kuna kesi labda kati ya mimi na mume, lakini mtoto anajikuta kijana anaenda kwa mama yake. Mama baada ya kuja kusuluhisha anamvimbisha kichwa kijana yake, kwa sababu kijana mwenyewe yuko peke yake kwenye hiyo familia. Hebu naomba utusaidie kwenye hili swala la ndoa ya hawa watoto ambao wako wenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ndoa hilo halitakiwi japo lipo. Hilo halitakiwi japo lipo. Na hao wazazi ndio ambao wanaua pia ndoa za watoto wao. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 2 mstari ule wa 14. Mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Neno kuambatana maana yake unatakiwa uwe wewe na mke wako, uachane na wazazi wako kifikra, uachane na wazazi wako kwa kuwategemea, uanze kujitegemea, ujue umekuwa mtu mzima, ujenge nyumba yako na familia yako. Wazazi wabaki kuheshimiwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikubali nyumba yako ikiendeshwa na mzazi, ni lazima tu hiyo ndoa itakuwa na kasoro. Ni lazima mwanamke akudharau. Kwa nini? Kwa kuwa unaendeshewa nyumba na mama. Maana yake wewe mwanamume huwezi kuendesha nyumba yako. Ukitaka kufanya maamuzi, mama ndio afanye maamuzi ya nyumba yako. No. Mama kama mama, maana hata sisi kesho kutwa tutakuwa mama tu, tutakuwa mama wakwe. Hautakiwi umpendelee kijana wa kwako, unatakiwa usimame kwenye haki, maana wale watoto wote ni wa kwako. Ukimwona mama yako anasimama na wewe na unaona kabisa anamuonea mtoto wa watu, ujue kabisa anaua ndoa yako kabisa. Umjue kabisa huyu ni mama yangu, lakini mimi sintamuoa mama yangu. Mama yangu hatanilelea watoto, mama yangu hatanipa raha, mama yangu hatakuwa mlinzi wangu. Nikiumwa pale kitandani usiku mpaka mama yangu aje anione hospitalini, mke wangu atakuwa amefanya hatua kubwa sana. Mama yangu hatanivisha nguo, hataniogesha, hata leo hii nikilala, labda mke wangu awe amekufa au hayupo. Ukijua hivyo, hautamruhusu mama yako akuingilie kwenye ndoa yako kabisa. Mama ni mama tu na anabaki kuwa mama na anapaswa kupewa heshima ya mama, lakini sio mke. Bwana Yesu asifiwe. Na wanaume ambao mko hivyo, acha hiyo tabia, kwa sababu kesho na kesho kutwa wewe utakufa stress, kwa sababu mke wako hatakuelewa. Mama atakutetea hapo, mwanamke atanyamaza. Mkiingia ndani, mwanamke anaanza kukuchapa na maneno, atakwambia huyo mama yako. Utaanza tena maneno, ulali usiku unakesha. Utaenda tena kwa mama yako, utamwambia mwanamke amenishinda. Atakuja tena, ataonewa, akirudi ndani atakuchapa. Kwa nini usife? Lakini anayefanya afanye hayo ni wewe. Umemkaribisha mama yako haribu ndoa yako. Shasema mwanamume atamwacha baba yake na mama yake. Mwache, msalimie, mtunze, lakini si akuingilie kwenye nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Asikuingilie kwenye nyumba yako. Umeshakuwa mtu mzima, ndio maana umeoa. Na ndio maana hawezi kuja kitandani ukalala naye. Kuna vitu ambavyo huwezi kumwambia mama yako. Kwa nini vingine unamwambia? Leo hii mwanamke wako akikukuta una nguvu za kiume, anakuvumilia uko ndani. Unaenda kumwambia mama yako, leo nimeshindwa, mke wangu sijampa haki yake. Utaenda kumwambia mama yako, mama, leo mke wangu sijamridhisha.
Hawasemi.
Sasa mbona hivyo vingine unamwambia, mbona hivyo utamalizana naye, kwa nini wewe usimalizane naye? Yaani jifunza namna ya kumalizana na mke wako kila kitu. Lazima umalizane naye kila kitu. Amen. Bwana asifiwe. Tubadilike wapendwa wangu. Tunaongea hapa ili tubadilike, si ndio? Tufanyeje? Unajijua we mwanamume uliyeketi hapa ambayo kila kitu ni mama, kila kitu ni mama, kila kitu ni mama. Wacha. Mmetuibia muda bwana. Karibu. Wewe nimpe huu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi hapa labda iwe kama maelekezo sio ushauri zaidi kwa mfumo aliosema dadangu pale kwa habari za hao waume zetu wanaosikiliza sana mama zao. Hiyo ni kweli ipo inatutesa, lakini angalau sasa kuanzia sisi hapa tutengeneze familia njema zijazo, kwamba tuanzie sasa kwa vijana wetu wa watoto wa kiume, tuwalee ipasavyo ili tusije tukakamata akili zao kama waume zetu wanavyokamatwa na mama zao. Katika hilo Mungu atusaidie. Lakini swala la pili, kwa habari aliyosema kakaangu pale, habari za uzazi wa mpango, mimi nadhani kwa yeye pale asingekuja kwamba vitu vizuiliwe, angekuja kushauri kwa habari za wanaume wenzake kwamba tuwasaidie wanawake, kuna habari za saratani za kizazi na mambo kama yanatokana na uzazi wa mpango. Basi aidha sisi wanaume au nyie wanaume mtusaidie sisi wanawake, aidha kwa kutumia hizo kondomu au kutusikiliza pale kwa habari ya kutumia kalenda kama mama alivyosema. Lakini je, wanaume nyie mpo tayari? Manake mpaka tunaingia katika uzazi wa mpango ni kwa sababu yenu nyie.
Amina. Ameboresha, ametoa ushauri kwamba wanaume tuwe tunasikiliza wake zetu ili tutembee pamoja, ili pia mwanamke mwingine anatumia hata kwa wizi kabisa, anaficha ule uzazi wa mpango. Kwa nini? Kwa sababu anajua mwanamume yani akishamhitaji amsikilizi. Na ndio maana mwanamke anatoka ndani, ni mzazi, ni mjamzito, halafu yeye anaonekana hafai, anachekwa, anaonekana nini, lakini mwanamume hajamsikiliza. Kwa hiyo cha kumsaidia nini? Aende huko atumie, lakini mkisikilizana mambo yataenda vizuri. Sawa eh? Na ni kweli tuanzie hapa kwenye kizazi chetu ili kujenga kizazi kingine kizuri. Tuwalee watoto wetu katika hali ya kujitegemea. Hali ya kufanyaje? Ya kujitegemea. Wasiwe tegemezi kwetu 100%. Tusiwalee kwa lengo la kuwagandamiza wake zao. Tusiwaonyeshe kwamba mtoto wa mtu akija kwako sio kitu. Hapana, tusianze kuambia tuwajenge kwamba wewe sasa umeanza kukua. Endelea kujifunza kujitegemea. Ukipewa pocket money shuleni bana, maana kesho utakuwa baba, utatakiwa ubane hela kwa ajili ya familia yako. Hautakuja kunililia mimi njaa mama yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukimlea hivyo tutakuwa na kizazi bora baadaye. Tumeshaitwa lakini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipekee asante sana mwalimu kwa hili darasa la leo, tumelipenda. Mimi nilikuwa naomba nitoe experience yangu kidogo ili kupata majibu wote, kila mtu atapata jibu kwa nafasi yake swali alilouliza hapa kaka yetu kwamba kwa nini wanaume, yeye amegawa kwamba wanaume wa Kiislamu, wa Kikristo wanakufa mapema kuliko wanaume wa Kiislamu, na kwa nini single mothers ni wengi kuliko ndoa. Nadhani alitaka kumaanisha hivyo. Mimi nimetoka kwenye familia ya Kiislamu na nimeokoka nikiwa mtu mzima kabisa, nikiwa na miaka 19 na assume ni mtu mzima tayari.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye kulelewa kwangu nimelelewa na Waislamu, nimekulia kwenye maadili yale ya Kiislamu. Na sasa hivi nipo kwenye familia ya Kikristo, ninaona malezi ya Kikristo na familia za Kikristo jinsi zilivyo. Sasa kwa mimi mwenyewe nimejaribu kuona tofauti zilizopo. Kwenye familia ya Kiislamu, mtoto wa kike toka anapozaliwa anafundishwa kuwa na haiba ya kike. Yaani toka unavyokuwa mdogo, pamoja na kwamba utapatiwa elimu, pamoja na kwamba utapatiwa zile nafasi zote anazopewa mtoto wa Kikristo, kuna tofauti ambayo mimi naiona kwenye watoto wa Kiislamu jinsi wanavyolelewa. Anapewa haiba kwamba wewe ni mwanamke na wewe ni pambo, wewe ni ua, na wewe utampendezesha nani? Mwanaume. Kwa Kwa hiyo kadri tunavyokuwa, yani unakuwa una imagine tu mume wangu mimi nitakaa naye vipi, mume wangu atakuwaje. Lakini pia kitu kingine kwenye Uislamu mwanamke hana stress ya kwamba ataolewa au hataolewa. Yaani kuolewa ni lazima. Ukifika tu umri fulani utaolewa. Umepata mwenza hujapata, yani wachumba wanakujaga wengi sana. Hicho ni cha kwanza. Ni kweli, yani naongea kitu cha kweli kabisa. Mimi kwenye familia yangu, kwenye ukoo wangu sijawahi kuona ndugu yangu yoyote amekuwa mpaka anakuwa na miaka 30 hajaingia kwenye nini? Kwenye ndoa. Kwa sababu pia wanaume wa Kiislamu wanaoa mapema.
Na mtu unajua.
Akishaweza tu kujimudu anakimbilia kwenye kuoa. Kwa hiyo sasa hii inasababisha ndoa zinakuwa nyingi kuliko single mothers. Hapo nimejibu upande wa single mothers. Kwa sababu msichana akiwa tu msichana amepevuka kidogo anaingia kwenye ndoa. Kwa hiyo anapata watoto wa ndoa. Hapati mtoto nje ya ndoa wengi wao. Jibu la swali la kwanza. Lakini cha pili, kwa nini wanaume wa Kikristo wanakufa mapema kuliko wa Kiislamu? Mimi nimejaribu tu kuangalia vitu vidogo. Tuanzie kwenye life expenses. Waislamu kuna kitu tunafundishwa kwamba kila kitu ufanye kwa kadiri. Usifanye kitu kupitiliza, hata mavazi. Nunua mavazi kwa kiasi, uvae. Usizidishe nguo nyingi kwenye kabati yako. Usinunue vitu vya gharama sana kuzidi uwezo wako. Lakini pia mwanaume anafundishwa yeye ni lazima amtunze mke wake. Awe anafanya kazi au hafanyi kazi, anaingiza kipato au haingizi. Kuna yale majukumu ya lazima tu atayafanya bila kumfikiria mke wake kitu anachokifanya. Kwa hapo unakuta wakikutana katikati, vitu vingi vinaenda vizuri bila kuwa na stress. Mimi nikinunuliwa abaya langu lina rangi nyeusi, nitataka nguo nyeusi 10 kwa mwaka kwa sababu tayari ninayo moja. Kwa hiyo inakuwa simpi stress mume wangu akinunulia nguo yangu moja nikaswalia Idi, inanitosha. Lakini tuje upande wetu sasa sisi wa Kristo. Kila Jumapili tunataka tuvae nguo mpya. Si ndio eh? Okay. Kwa hiyo sasa tukirudi hapo, nataka kuvaa nguo mpya kila wakati kwa sababu kila wakati tunabadilisha mitindo ya mavazi. Nataka kusuka nywele, nataka kuvaa wigi la gharama, nataka kubandika kucha, nataka kufanyaje. Hizo zote ni expenses za maisha. Sasa wakati huo huo tuje kwenye upande wa wanaume wa Kikristo. Sidhani kama tunazingatia sana wajibu wa kumtunza mwanamke kwa kumfurahisha. Sisi unadhani wengi wanazingatia ule wajibu tu kwamba watoto wamekula, wamevaa, hivyo. Vizawadi vidogo vidogo yani ni ngumu. Sijui kwa hapa tuliopo mara mwisho mtu aliamua tu aingie dukani amnunulie mke wake kitenge 25,000 bila sababu za msingi, aseme mke wangu kitenge hichi hapo kashone. Kwa sababu gani? Mke wake anaenda kazini na yeye anaenda kazini, anashuma atajinunulia mwenyewe. Lakini wanaume wa Kiislamu ni tofauti, wanawaplease wake zao. Anaenda huko ananunua baibui anamletea nani? Mke wake, maana ni free size. Ukilileta tu akilivaa na valika. Unaona? Kwa sasa wakati ukimnunulia zawadi kama hivyo, unaendelea kumfanya awe humble, unaendelea kumfanya aendelee kukuheshimu na kukupenda zaidi, kwa sababu kuna vile vitu vidogo vidogo mama alifundisha last week kwamba mpe mke wako nini? Raha. Raha ni vitu tu kama hivyo vidogo vidogo. Kwa hiyo mimi nahisi kwamba wenzetu pengine wanatupiga bao hapo kwamba bado wanaishi kwenye yale maadili, mwanaume anasimama kwenye nafasi na mwanamke anasimama kwenye nafasi. Mtoto wa Kiislamu anafundishwa kwamba mme wako lazima ale nyumbani, lazima umpikie chakula kitamu kizuri. Kwa muda wote mtu anawaza leo nipike chapati, kesho nipike maandazi, tofauti na familia zetu tulizonazo sasa, si ndio jamani? Jumapili ni ubwabwa pilau uliochanganywa nyama, kachumbari mezani, imeisha. Ndivyo tunavyoishi kwa sababu tuko busy, tuna haraka sana sana, tutoke tuende mahali tule nyama choma turudi nyumbani. Kwa hiyo tunaishi yale maisha, tunazoeana kwa haraka, baada ya muda tunashindwa kuelewana. Anayepata stress zaidi anakuwa ni mwanaume, kwa sababu mwanamke ana namna ya kwenda kuachilia stress yake sehemu nyingine. Kwa hiyo kuna vitu vidogo vidogo tu tukivibadilisha, tutajikuta tumekuwa marafiki na ndoa zetu za vijana zitadumu, na sisi tutashuhudia ndoa zetu tukiwa uzeeni.
Wanaume tulieni basi huko jamani.
Mchungaji, hapo tusimamie hapo hapo. Hapo tusimamie kwa huyu dada.
Bwana Yesu asifiwe. Asante, tunashukuru. Unajua ndio maana nimesema sina experience sana na upande wa pili. Tunashukuru Mungu maana pia tunaendelea kufunguka, si ndio eh? Alafu tutaiga. Karibu, ulinyoosha.
Huyu jamaa hapa.
Maana hapo mimi hapo sina cha kupunguza hapo. Imefika.
Imefika hiyo.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa nataka kuzungumzia hichi kipengele, wanasema hichi kipengele cha kufunga ndoa Kwamba mpaka kifo kifanyeje kiwatenganishe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati unapigwa kule kwenye ndoa, wanaume wanavyopigwa usiku, unavyokuwa na zile changamoto, zile stress, sawa, unakosa pa kukimbilia. Lakini hao wenzetu Waislamu kwa sababu wanaoa wake wengi, anakimbia leo huku, kesho.
Kesho
Bwana Yesu asifiwe. Sasa mbona hatuna nini? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukija huku kanisani kwamba jana nimepigwa nani, mchungaji anafungulia kwamba mchungaji nikimbilie, anafungulia hicho kipengele. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba hata yeye anapita hizo changamoto. Sasa tukimbilie wapi? Hichi kipengele ikiwa tabia ya nchi na mifumo yake inabadilika, hichi kipengele kama kanisa letu, je, kitaondolewa ama kitabaki hapa?
Hiyo isubiri second generation.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwenye Wakorinto wa
Haya.
kwanza mlango wa 7, kwa sababu ya zinaa na kila mwanamume awe na mke wake mwenyewe na kila mwanamke awe na mme wake mwenyewe. Kwa hiyo kama sisi tunafuata Biblia, Biblia inatufunga.
Sawa.
Inawezekana Qur'ani kuna sehemu imeachia. Kwa hiyo sasa kama Qur'ani kuna sehemu imeachia, lakini Biblia imeshasema uwe na mke wako mwenyewe, uwe na mme wako mwenyewe, kinachotakiwa ni kufanya yale aliyokuwa anayasema dada, kwamba tuwajengee watoto wetu kuwa na haiba ya kike ili kuwa na heshima ndani ya ndoa. Lakini pia wanaume nao watambue ni wajibu wao kutunza familia ili waishi kwa kujituma kufanya kazi. Huwezi ukasema mimi ninaoa alafu sina kazi. No, kazi utatafuta kwa aina yoyote, utabeba hata mizigo, utaenda kuvuna hata kahawa, utapambana kiume mpaka ufanye kazi uingize kipato, ukijua una wajibu wa kutunza familia. Bwana Yesu asifiwe. Hautakaa kama mwanamume useme sasa kama sina hela mimi namletea nini hiyo zawadi? Hela ni hiyo hiyo utakaye fight uliopata kidogo, peleka zawadi inayolingana na hicho ulichokipata ili kuweza kutengeneza ule uhusiano wa familia pale nyumbani. Unaona eh? Lakini mwanamume akilia, alafu mwanamke akilia, hiyo nyumba haipo. Kwamba sasa kama sina hela. Kwa hiyo kama huna hela tufanyeje? Kama umwi ni mzima, fanya kazi. Kazi yoyote ya halali, tafuta hela. Sasa ni hela kiasi gani hapo ni issue nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Vidole havilingani, lakini fanya kazi. Kujua wajibu wako ni muhimu sana. Hapo tutatoka. Kuna mtu kanyosha pale muda mrefu. Nimewaona, lakini yule kanyosha muda mrefu. Karibu.
Asante mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Hakika semina hizi ni nzuri sana, lakini sisi Wakristo hizi semina mnatupa kwa mwaka sijui mara moja, haitusaidii. Angalia huu umri wote huu unahitaji kupata semina ya mara kwa mara. Mtume Paulo anamwambia Tito, ukisoma Tito 2, anamwambia asiache kuwafundisha wanawake, awatie akili ili wawafundishe wanawake vijana, kuwalea waume, kulea wanawake. Tumekosa malezi mazuri wanaume, ndio maana wanaume tunakufa haraka. Wenzetu Waislamu, ile ndugu amesema, tukiangalia upande wa pili, Muislamu hakuna Muislamu mwenye mwanamke mmoja, huku akipata stresi hakuna. Wewe acha Jamani, huu ni uhalisia. Hata tukipiga picha tukiangalia, mimi ni Mkristo, ni mume wa mke mmoja, sio kwamba na wake wawili au nataka wanawake wawili, lakini kuna mafundisho kanisa tumekosa, na kukosa mafundisho ndo kunakotuua. Hizi semi namfanya hata 2, 3, 4 kwa mwaka, ili tupate wamama wa kulelea watoto vizuri. 50-50 imekuja, hii imekuja ni kwa Wakristo. Nenda Pemba, ukute hata kama mwanamke anaenda sokoni kununua kitu, anaenda mwanaume. Kwa nini? Mwanamke hakuna cha 50 kule. Sisi 50 kwa 50 tumeua familia. Kizazi kipi kitakuwa bora mwaka upi lini? Hakuna. Tupate elimu ya kutosha, lakini pia na kanisa liwe na misingi kama kanisa. Sio kila kinachotangazwa na serikali kinakuwa ni msingi wa kanisa. Kanisa lina misingi yake.
Hili jambo la msingi sana. Kanisa lina msingi, na tukisimama kwenye mafundisho ya kwetu ndani tunayofundishwa, tunakuwa na kizazi bora, tunakuwa na wababa bora. Hata ukiangalia mimi anyway, nisiende sana huko, lakini hili mchungaji mliweke vizuri. Hatuhitaji semina moja kama hii. Nimeshindwa kuuliza maswali mengi kwa sababu semina iliyopita sikuwepo, lakini nimetamani sana. Mungu akubariki mchungaji, asante.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli ukuwepo, maana hata hicho kipengele cha wanawake wazee wawatie wanawake vijana akili ili wawapende waume zao tulijifunza wiki iliyopita, na tulizungumza sana hapo, na tukazungumza habari ya wanaume kuhakikisha wanawapa wake zao raha, aliko kazi ya yule dada kwamba lazima uwe unua hata uwawaridi hata chochote kizawadi, awe na raha kukaa na wewe, kumwondoa machungu mpaka akawaze kukuua, hayo ni machungu. Lakini unaweza ukamletea zawadi ile kukuua ikapotea kichwani kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe, tumeitwa eti.
Muda umeisha.
Karibu.
Asante mchungaji, nakushukuru sana mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa nasema nikazie hapo alipoishia mchungaji.
Ndio.
Nilikuwa napenda nikazie hapo alipoishia huyu bwana kwamba mimi napenda kusema kwanza wanawake ndio walezi wa familia. Wanawake mnafikiri wakitambua majukumu yao, kwa sababu ndio mama zetu wanaotuzaa sisi wakina baba. Wale wakiweza kusimamia familia zao vizuri, nafikiri sisi wanaume tutaimarika. Lakini wanawake wakishindwa kusimamia familia zao vizuri, kwa kweli hata sisi wanaume hatutaimarika. Kwa sababu wanawake mimi naamini ndio msingi wa mambo yote mpaka vifo vya wanaume. Wanawake wakitambua majukumu yao nyumbani, sisi wanaume nafikiri tutaishi. Lakini wasipotambua, nafikiri wanaume tutapotea sana. Hilo langu.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwenye Waefeso mlango wa 5, mwanamume ana wajibu wa kutunza, kulea na kumvisha mke wake pamoja na familia yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye swala la kulea na kutunza liko kwa mwanamume. Liko kwa nani? Kwa mwanamume. Tusitupe mpira. Na unawezaje kutunza na kulea? Hauwezi kulea kama una utafuti hela, si ndio? Kulea ni pamoja na kuhakikisha mtoto amekula vizuri, amevaa vizuri, amefundishwa vizuri, si ndio? Ameenda shuleni, ameenda kanisani, umemnunulia vitendea kazi, ana Biblia, ana daftari, ana kila kitu. Hayo ni malezi yote hayo, si ndio? Sasa ili uweze kufikia hapo, swala la kutunza ni la mwanamume. Bwana Yesu asifiwe. Swala la kutunza ni la nani? Ni la mwanamume. Mwanamke ni mwangalizi. Ni nani? Mwangalizi. Kwa hiyo sasa kama yeye ni mwangalizi, hawezi kuangalia kama kuna kitu kinatokea, mtoto ajala, hakuna chakula, hakuna nini, inakuwa ni changamoto. Na ndio maana nikasema wanaume wafanye kazi hata kama ni ndogo. Msilinganishe kwamba huyu ana cruiser, huyu ana gari, huyu anakula nini kwake. Ili mradi ufanye kazi, ulete hela, ukae kwa upendo na mke wako. Kile kidogo unachomuonyesha upendo kitazaa matunda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunafanyaje hapa?
Naomba tutoe wazo. Mchungaji, naomba tutoe wazo.
Ngoja nimpe udada.
Bwana Yesu asifiwe. Nilichotaka kuongea mchungaji amekijazia. Naomba niulize wanawake wenzangu hapa, ni nani ambaye mume wake akimtunza vizuri kwa uwezo wake alionao, akimkumbuka kumhudumia nyumbani vizuri, atashindwa kumheshimu? Hicho ndio kilio kikubwa cha wanawake wa sasa hivi. Wanaume wengi, baadhi ya wanaume wanasahau hicho kipengele. Kwa mfano, mimi ninafanya kazi, labda ninapata 200,000 kwa mwezi. Mume wangu anafanya kazi, anapata 400,000 kwa mwezi. Nimetolea mfano. Mimi 200,000 yangu yote inakuja kwenye matumizi ya nyumbani. Yeye 400,000 utashangaa kwenye matumizi ya nyumbani labda ni 200,000. Utajiuliza hiyo 200,000 nyingine imeenda wapi? Wakati wote anashinda baa, atakunywa pombe, atafanya starehe, wanabeti, anabeti, anaweka mikeka huko. Hicho kitu kinamkwaza nani? Mwanamke. Inashusha ile heshima yako kwake kwamba sasa tulikuwa tuna mahitaji, tulikuwa tunataka kulipa ada ya mtoto, tumeshindwa kulipa ada ya mtoto kwa sababu mume wangu amebeti.
Mkeka umechanika. Mkeka umechanika, heshima inapungua. Mwanaume akisimama kwenye nafasi yake na mwanamke akasimama kwenye nafasi yake, tutaweza. Msiseme tu wanawake kuweni hivi, wanawake kuweni vile, na wanaume pia simameni kwenye nafasi, mtunze mke wako.
Kwa sababu wadada wengine wameshasema wanataka.